Wachupuzi, Kenya si yao, Kenya si yao.
Hey, Raila Odinga is facing difficulties in Western region. Edwin Sifuna is from Western region and James Orengo is from Nyanza region. But now, hey, residents wa Western and some other leaders from Western, they are now saying Raila Odinga asifike Western region. Asifike Western region. Because Raila Odinga amefaulu kusplit ODM party into two. Kuna ile part ina support William Ruto na kuna ile part saizi haisupport William Ruto, inaendelea kupiga serikali na inapiga serikali. In fact, even wakati ambapo Raila Odinga ameketi pale akiwa na William Ruto, hii timu inapiga serikali vibaya tena zaidi. So now guys, in this video, don't try to swipe up. I want just to take you step after step. I want you to listen step after step. In this video, we are going to cover many things that are happening in Kenya right now. Nilikwambia nitakukavia kila video. So guys, tunaanza na jinsi ambavyo Raila Odinga ameamua kurespond to Edwin Sifuna and James Orengo baada ya kuattack William Ruto kwa ile mazishi ya bodyguard wa Raila Amolo Odinga in Siaya. Tunaanza na hapo.
So this country will go to the dogs again if with the kind of language I'm hearing here, you continue with that language. Please, please, when you have something being brought to Siaya, it is a matter of right. It is not being, you are being given, it's a matter of right.
Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais.
Nilikwambia guys, Raila Odinga will never tolerate kwa hii mambo ya Edwin Sifuna and James Orengo. Because nilikwambia Raila Odinga anataka kubenefit kwanza ndani ya hii serikali ya William Ruto. Ishatambulika kwamba Raila Odinga is going to dump William Ruto. But now Raila Odinga anajua bado time. Bado time anaendelea kupeana William Ruto backup ili aamini ya kwamba full team inanisupport kutoka upande wa ODM. So there is no need for me kuangalia votes upande wa mountain, because hizi mountain imeenda. So Raila Odinga wants to make William Ruto kuamini ya kwamba atamsupport in 2027. So William Ruto asijaribu kutafuta votes upande wa Mount Kenya. But now anaenda kumdump. Wakati Raila Amolo Odinga anaenda kudump William Ruto, William Ruto atakuwa na mtu yeyote ambaye atakuwa anamsupport. Unaona watu wangu? So now Raila Odinga ameketi na William Ruto chini, kisha wakadiscuss hii mambo ya Edwin Sifuna na James Orengo, kwamba why is it that hawa majamaa wananipiga vita hivi na huko ndani ya hii serikali. So mzee amejam na ametumia kikosi ambacho kinajiita Rapogi, sijui Rapogi wote, kwenda kusilence Edwin Sifuna and to send a warning to James Orengo kwamba anaweza kuwa impeached. Unaona watu wangu? So I want you to listen, to pay attention. Na tukitokea hapo, you are going also to listen to leaders. They are now saying, why is it that Raila Amolo Odinga ako na wasiwasi na ako ndani ya serikali? Ako ndani ya serikali na ako na wasiwasi. Unaona watu wangu? So don't try to swipe up this video. Ensure ume like video, na nasema thanks kwa hiyo like yako ambayo umeweza kulike. Na nimekuwa nikiamini ya kwamba wewe ndo mtu wa nguvu ndani ya hii channel, na nina imani kila siku kwamba utaendelea kusupport hii channel. So nyinyi ni watu wa nguvu, asanteni sana. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys ensure tu mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, kumbuka Edwin Sifuna and James Orengo attacked William Ruto in front of Raila Amolo Odinga in Siaya. So Raila Odinga has decided to send his team to attack James Orengo and Edwin Sifuna, kwamba usijaribu kufika Nyanza kwa attack William Ruto.
Unaona watu wangu? Sikiza.
Even after uttering such words at the podium, which clearly were bordering embarrassment to the leadership, Governor Orengo still, through backdoors, had to ask the president for help. He would still ask the president, we have not completed this and that project, please help us. If it is his right, as he says it is his right, why does he go begging for these projects? It's a fallacy. So I think it is not important that he speaks in that particular fashion and manner which he did, and then behind the doors he still goes to beg for projects and funds.
Ningependa kusema ya kuwa sisi kama wataalamu kutoka Nyanza tunasema leo hii ya kuwa sisi tuko katika mapumziko kama jamii kutoka kwa yale mambo mabaya ambayo yamekuwa yakitufanyikia kama jamii kisiasa. Na ndio maana tumeamua kutoka leo tujitose katika ulingo wa siasa ili pia sisi tuwe na sauti, kwa sababu imekuwa ni watu wengine kutoka tabaka mbalimbali ambao wanashughulika na mambo ya siasa, na tumeona siasa ni muhimu sana. Kwa hivyo sisi pia tumejitosa, na kutoka leo mtakuwa mnasikia semi zetu kuhusu mambo ambayo yanatokea katika ulingo wa siasa. Na nikimalizia, ningependa kuhimiza viongozi kutoka mirengo yote ya kuwa sababu ya sisi kuunga mkono BBG sio ya kibinafsi, ni ya jamii yetu iende mbele. Na nimesikia mwanahabari mmoja akiuliza kwamba ikiwa tuko katika BBG na tunaunga BBG, tutakubali serikali ikifanya maneno ambayo hayaambatani ama sio mazuri katika jamii? La, sisi tutakosoa serikali tukiwa ndani ya serikali.
I would respond as follows, that Honorable Orengo is a governor that is subject to accountability by the citizens and the elected representatives of the people, that is the MCAs of Siaya. He definitely embarrassed the community and the county, and we are demanding from him to apologize. And if he does not apologize, definitely the MCAs are within their rights to hold him to account. They can censure him, and they could even get to the point of introducing an impeachment mission.
Unaona watu wangu? Na hiyo ndio kitu inaenda kusababisha Raila Amolo Odinga pia asijaribu kuingia Western. Because now watu kama kina Peter Salasya Natembeya na hiyo timu nyingine yote ya Western ambayo inapiga serikali pia wamejamu, wanasema kwamba even wale viongozi ambao wako ndani ya ODM wakiwa Western region, they are now threatening to exit. Because sasa hizi nilikuambia in 2027 watu wanaenda kutumia chama ya Rigathi Gachagua, chama ya Natembeya na chama ya Fred Matiang'i. Na tunaarifiwa Fred Matiang'i anytime from now atakuwa anatua hapa nchini Kenya. Na hiyo analysis niko narejea nayo. Unaona watu wangu? So guys, tukiendelea zaidi utakuja kuona kwamba pia William Ruto ndani ya serikali yake hakuna kitu saizi atakifanya Wakenya wakose kujua. Unaona watu wangu? Because kama ile incident ya governor wa Kiambu Wamatangi, they decided to arrest him. Why? Because aliboycott hiyo tour ya William Samoei Arap Ruto. Alifeli kujoin na ukweli shatambulika. Sikiza.
Si walikuwa wamekuja? Wamatangi alikataa kwenda kuwa join. Mambĩrĩirie kũrĩa Gathaithi, magĩũka kanitha wa PCA na mabeca maikuĩte na ngonia. Na nĩ mabeca ma kũiywo, tondũ korwo ti ma kũiywo rĩ, cingĩkagĩrwo akaunti-inĩ ya kanitha, itingĩrehagwo ciĩ baribari. No tondũ nĩ mbeca cia kwendio gold cia kũiywo kũrĩa DRC, na mbeca cia kũiywo Sudan, mbeca cia thakame, mbeca andũ moragirwo nĩgetha gold ĩyo ĩiywo, itingĩrehwo ciĩkĩrwo akaunti-inĩ ya kanitha, no irehirwo ciĩ baribari. Ũici rĩu tondũ Wamatangi wanyu nĩaregire gũthiĩ kũu rĩ, na harĩ kabairũ karaigĩtwo kando rĩ, tiko marakĩgucirie runagĩra harĩa areka atĩa?
Ũthĩire kũu gwĩtagwo kwenderio kĩ? Inyuĩ nĩ mũgũraga guoya? Niĩ mageririe kũnyenderia guoya. Land board ya Gĩthũngũri magĩũka makĩanjia gwĩkĩra andũ ao kũu nĩgetha maiye mĩgũnda ya Gĩthũngũri. Magĩkĩra andũ land board itendaga, na nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kuga no gwĩkĩrwo land board. Marekĩra mũndũ ũmwe wao kũu, na mũthikĩrĩrie andũ a ngewa, tondũ wona ndaga kwaria mũgũnda ũrĩa ũngĩ ũroretwo nĩ ũrĩa wara rũhiũ. Nĩguo marenda gwaka nyũmba cia affordable housing. Nĩ mwaigua ũrĩa ndoiga? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Mwĩna bata na nyũmba? Ithuĩ tũrenda tũrĩkĩrie iganda iria, twĩkĩre kĩganda kĩa makorobia, twĩkĩre kĩganda gĩa gũthondekera ng'ombe na ngũkũ irio citũ na ngũrwe, harĩa tũthondekagĩra irio citũ cia Kiambu County. Rĩu marenda atĩrĩrĩ, mekĩre mũndũ wao land board, na nĩ marekĩrire mũndũ wao land board, na ararehirwo nĩ MP ũrĩa warĩ gũkũ, ũcio ũrangia. Na mũthikĩrĩrie, na niĩ njaragia mandwaro igoti-inĩ hwaĩ-inĩ.
So William Ruto chochote chenye anakifanya kwa giza itafichuka mchana. And that's why nakwambia in 2027 William Ruto is going home because Wakenya washaamka. Hiyo blunder ambayo William Ruto aliweza kujicreatia ni kumimpeach Rigathi Gachagua. Because kama angekuwa bado na Rigathi Gachagua, saizi hakuna mtu angekuwa anapiga serikali yake. Raila Odinga angekuwa anaenda tu maandamano kidogo, anachoka na tulia. But now alifanya blunder ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua alikuwa pale ndani akijua secrets, akasoma William Ruto.
Ruto, you are the architect of your own downfall. You are the reason you are suffering today. I know psychologically you are struggling. What made me impeach Rigathi Gachagua? What made me fire Justin Muturi? What made me remove Ndindi Nyoro? You know, hii fire, you are the only person mwenye amelight this fire. Na inakimbia kwa bush kwa mbio sana. Sasa angalia, Rigathi Gachagua akiwa na wewe alikuwa amejificha chini yako, hakuwa anaonekana kwa taifa. The moment you impeached him, akakuwa na political muscle. He can lobby, he can bring. Nimesikiza speech ya Rigathi Gachagua pale Machakos, Mlolongo ya jana juzi. Rigathi Gachagua ni kama moto. In fact, ameovertake Kalonzo, ameovertake so many Eugene Wamalwa, ameovertake seasoned politician. Is the darling girl currently in terms of politics. Hata sasa hivi ukisikia ile response inatoka kwa ground is organized, is a team, ni mbogi. You are the reason Rigathi Gachagua today is very strong. Politically, if you could have known Rigathi Gachagua's attracts wakati ametoka from your government, haungekubali sana kugusa Rigathi Gachagua. Sasa angalia, nimesikiza Kalonzo akiongea in the same same gathering, in the same rally wakiwa na Rigathi Gachagua. Reception yenye Rigathi Gachagua amepewa na pale ni Ukambani is so worrying, is so worrying. So you used to say that Rigathi Gachagua is a tribalist from the mountain. Ni mtu wa Mount Kenya, a tribalist. So pale Machakos alikuwa ni Mount Kenya, si ndio? Pale ile ni Mount Kenya. Rigathi Gachagua, people are embracing him because people are uncomfortable with you as president. In fact, if Rigathi Gachagua angeondoka mamlakani, muondoke na yeye, sasa hivi Gachagua angekuwa irrelevant. Lakini wakati ulimuondoa, wewe ukabaki kwa serikali, yeye ukamtema nje, watu walimshikilia hivi. That's why even today someone is cheating you that Rigathi Gachagua is a nobody. Means zero. Rigathi Gachagua can't contribute anything. Kama kuna mtu mpaka saa hii anakudanganya, ninakusihi sana. Huyo mtu hata sijui je naweza sema the punishment that person is supposed to be given. Unajua mpaka sasa hivi nataka kusema Ruto, mtu alikudanganya kuhusu Rigathi Gachagua anafaa kuangushwa, asipatikane kwa serikali yako, anafaa kutoka mbali sana mbio, sababu huyo mtu alidig the political grave kwako. Kama ni Odinga najua sasa uko on the crossroads, udambu Odinga ama uache Odinga, because He is also the political architect. Mwenye maybe these stories we are hearing around here, he contributes much about these failures you have in your government, political failures. Kila mahali Ruto ukiongea, hiyo ni kitu kingine tena nimekuja kuona. Kila mahali ukiongea, hiyo kitu usipochunga inatumika kwa ground again against you. There is no comment you have done imekufavor. Ulikuja na mambo ya kutoa mambo ya machapati kwa mashule, thinking is a positive remark, ikabadilishwa ikakupandika China. Ukakuja sijui mambo ya Wakenya wengi wanajua hizi story umekuja nazo. Hakuna kitu imework positively on your side because people naturally now they hate you. Unaona ile the love walikupatia 2022 ndio imegeuka saa hii. That's why people are against you completely. And let me tell you something for the record. Kama kuna mpango ya kuja kusplit Gachagua from Kalonzo, from Matiang'i, from Wamalwa, from Martha Karua, forget it. These guys have assembled and the one common target they have, Ruto must go. That is the arrangement. And they are enjoying support. One reason as why Ruto, you won this presidency, let me tell you, and you know it. Not that I'm telling you, I know you know it. You had people's blessings against the system. System haikuwa na watu, lakini they had the government machinery. Today you have the government machinery, but the people are against you. That's why you can't win this election. I knew you were to win election because I knew people were with you against the government. Lakini now today as we are speaking, you don't have people. Even if you have the government systems, even if you have the deep state, you don't have people. Ile chenye ulikuwa unatumia kusema mambo ya Uhuru Kenyatta eti wako na deep state na system imekufikia. Now you have the deep state, you have the system, but you don't have the people. Now people wote wameenda kwa Fred Matiang'i, wameenda kwa Gachagua, wengine kwa Kalonzo. Once these guys are coming together, utafunga virago and you'll be in the history kwa kumbukumbu. Ruto was a one-term president who was rejected by everybody. Are you aware? Is intelligence telling you the truth about Rift Valley? Today, hebu jaribu enda make rallies Kericho. Enda make pale Uasin Gishu. Do it. Come back. Give us the report. Rift Valley will be more worse than any other community in Kenya. Watch this. Tembea. Ambia watu wako wakuambia ukweli wa nisi. Tembea. At the end of the day, Rift Valley will be worse.
I'll go back to the issue of how institutions run. Now, I'll state this from the word go. It starts from the top. If there was political goodwill to implement these court orders and the constitution, this thing ought to have been done a long time ago. If there was political goodwill from the top, everything rises and falls on leadership. So anything you know you see messing up here, it's all about leadership. And it starts from the top. If today there was some commitment and some resolve to do what the courts have said, what the constitution have said, it should have done long time ago. Now, I don't like the former prime minister complaining. He is currently part of government. He should go and talk to the president. You know, let's not also play this game of you are in government, you are not. He has powers right now. He should just walk in one afternoon or one morning, discuss with the president and implement it. I think that is playing politics. Because as it were, there's little you can do to members of parliament today. They hold the purse, they hold the budget, supplementary, everything. They have the committees. So they have all the powers. They just threatened to go on strike and to kick off all government business. And the money comes. I can tell you all this money that is being promised, it will come before anything else. They get what they want. Recently, I hear there was an increment. Now, don't tell me that somebody sat and give them the increment. It has been some lobbying. A lot of things have gone under the whatever. A lot of things, they must have gone to SRC, said, no, we are going to strike, if you don't do ABCD. The kind of powers that National Assembly has is so monumental, and they are getting more and more powers as you go. There's nothing anybody can do about them. They are a power to themselves. What they want is what they get. I mean, everybody has spoken about this for a long time. Everybody knows that the whole import of the Constitution was separation of powers. Counties do what you must do. But now it is the National Assembly that even gives money to the counties. Okay? So it is them who decide how much are you going to get.
And what functions. So it's a whole mix-up. It's a whole mess. It's unfortunate. It's about over 10 years since the constitution was promulgated. But what I don't like is this thing of the former prime minister going to Mombasa and complaining when any other person is complaining. That is not right, because he ought to do what to do. You can see how the CS Treasury was taken to task. And I can tell you, nothing much will happen. This country will stop until all that money goes. Remember the whole issue about bursaries, consolidation, all those things, kind of things. We have allowed National Assembly to move around and hog everybody around to whatever they are doing. I want to say this, it's not neat for the respect of institutions in Kenya. It's not neat. That's all what I can tell you. More and more, and nobody is willing to touch.